Katika mafundisho yangu nilisema kwa wale tuliofika parokiani, nilisema maisha ni kukumbuka. Maisha ni kumbuka, ni kukumbuka. Unaweza ukakumbuka jana, leo na kesho, lakini unapokumbuka kwamba maisha ni kukumbuka yale pengine ulishafanya mambo ya zamani au ya jana yalikuwa mazuri au mabaya, yale mazuri unayaboresha, yale mazuri unatumia ya mazuri kujenga kanisa la Mungu. Je, unatumia yale mazuri ya jana kujenga familia yako? Na kama ni mabaya, maisha ni kukumbuka. Kama jana ilikuwa mbaya, je, unafanyaje? Unakata tamaa? Yesu anakwambia usikate tamaa, bali boresha yale ya jana uliyofanya mabaya, yawe sehemu ya kujifunza, yawe sehemu ya kujifunza kwamba jana nilikosea jambo fulani, sasa nianze maisha mapya, nianze maisha mapya, kwamba hakuna kukata tamaa kwa sababu pengine unaonekana wewe ni mdhambi kuliko wote. Hapana, kwamba yale ya jana uliyotenda yakusaidie kujifunza na kuanza maisha mapya. Lakini siku ya Ijumaa Kuu pia kauli mbiu ya mafundisho yangu nilisema mabadiliko yanahitaji sadaka ngumu. Mabadiliko yanahitaji sadaka ngumu. Mabadiliko yanahitaji sadaka inayouma. Bila sadaka inayouma hakuna mabadiliko. Alafu mabadiliko hayo ambayo nilisema siku ya Ijumaa Kuu, mabadiliko yanahitaji sadaka ngumu, hii sadaka inayouma. Na mara nyingi mabadiliko hayaletwi na watu wengi, ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, mtu mmoja. Lakini ukijiuliza, hivi haya mabadiliko ambayo yanahitaji sadaka ngumu au sadaka inayouma, hivi huyu mtu anafaidika nini? Anafaidika nini na mabadiliko hayo? Kwa nini usibaki kwenye ubinafsi? Nibaki mimi na familia yangu. Lakini bado swali la kujiuliza, sisi ni watoto wa Mungu, baba yetu ni moja, ni Mungu. Sasa kama baba yetu ni Mungu na tumeumbwa wote kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, unapomwona mwenzako anateseka, lazima na wewe uteseke naye, lazima uteseke. Ndio maana sema mabadiliko yanahitaji sadaka inayouma, na mara nyingi ni mmoja anajitoa kwa ajili ya watu wote. Ukichunguza vizuri, nasikia nisema Ijumaa Kuu, ukimchunguza rais